Kamanda wa operesheni za ardhini za jeshi la Islamic Revolutionary Guards Corps maarufu kama IRGC wa kuitwa General Morteza Mirani amesema ya kuwa Jamhuri ya Kiislamu ina uwezo wa kulenga eneo lolote nchini Israeli. Katika video iliyochapishwa na Memri siku ya Jumatano, taarifa hiyo pia imesomeka hivyo ama imeripotiwa hivyo ya kwamba Morteza Mirani amesema ya kwamba Jamhuri ya Kiislamu yani Irani ina uwezo kushambulia eneo lolote katika nchi hiyo ya Israeli. Na pia utasikia taarifa ya taifa la Irani ya kwamba imesema itatoa majeshi ya upinzani yanayoipinga Israeli kwa msaada wowote unaohitajika zaidi ya hatua za kisiasa na kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu wa kuitwa Abbas Araghchi amesema hivyo. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, na utasikia pia kila ambacho kinaendelea kujili hapo Mashariki ya Kati. Cha msingi pia hakikisha umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na karibu sana familia ya JMTV. Kamanda wa operation za ardhini za jeshi la Islamic Revolutionary Guards Corps wa kuitwa General Morteza Mirani amesema ya kuwa Jamhuri ya Kiislamu ina uwezo wa kulenga eneo lolote nchini Israeli. Taarifa hii ni kwa mujibu wa video iliyochapishwa na Memri siku ya Jumatano. Katika utendaji kazi hasa wa True IC2 walidhihirisha azima yao ya kumpiga adui yani Israeli, Mirani alisema akirejelea mashambulizi ya Irani ya mnamo Oktoba 1 ambapo baadhi ya makombora ya balistiki takribani 180 yalirushwa kutoka Jamhuri ya Kiislamu kwenda Israeli. Hatudai ruhusa chini ya hali zozote, vidole vyetu vinawekwa kwenye kifaa cha kufyatua risasi sasa hivi ili kumgeuza adui kuwa vumbi ikiwa atafanya kosa dogo zaidi, alisema hivyo Morteza Mirani. Iron Dome, David Sling na Arrows alisema waliangazia uwezo wa ulinzi wa angani wa Israeli mbali na nchi nyingine ambazo zilikuja kusaidia na kuwa tayari saa nzima, ilionyesha kuwa hawana uwezo wa kufanya chochote. Tulilenga eneo lolote tulilopenda, alisema, akimaanisha mashambulizi yaliyorushwa na nchi yake, na wanaweza kupiga sehemu yoyote ambayo wakitaka katika nchi hiyo. Na pia unaweza ukashuhudia matukio hayo kutoka Mashariki ya Kati huko Israeli kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio ya huko Mashariki ya Kati katika vita vya Israeli na makundi mengine ya huko Mashariki ya Kati, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kama pia utahitaji kushuhudia matukio hayo kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia karibu sana kama utawiwa kushuhudia matukio hayo kutoka huko Mashariki ya Kati, yani matukio ya kivita. Mirani ameongeza ya kuwa jambo muhimu sana ni kwamba ukigoma au ukishambulia mara moja tutalipiza kisasi mara 10, na jambo lingine ni kwamba na hawawezi tena kutupiga bila kulipiza kisasi. Ukali ni uhakika. Jambo langu la mwisho ambalo nitarudia, tunalingana na majibu yetu kwa kiwango chochote cha tishio, alisema hivyo Morteza Mirani juu ya kwamba wamejipanga kwa uzuri kabisa kulipiza kisasi tena kama Israeli italipiza kisasi kwa nchi hiyo. Kwa hiyo pia ameapa ya kwamba Jamhuri ya Kiislamu iko tayari kulipiza kisasi kimoja mara 10. Na pia alimalizia kwa kusema ya kwamba adui yani Israeli anahitaji kujua ya kwamba siku zote watataka kulipiza kisasi. Kamanda wa IRGC alihitimisha na kusema ya kwamba wako tayari pia kujibu mashambulizi hayo mara 10 ya kile ambacho Israeli itakuwa imetekeleza. Na pia inakumbukwa ya kwamba baada tu ya shambulio la makombora ya Irani huko Israeli, nchi hiyo pia iliapa ya kwamba itajibu shambulio la makombora hayo kutoka Jamhuri ya Kiislamu. Irani pia imesema itatoa majeshi ya upinzani yanayoipinga Israeli kwa msaada wote unaohitajika zaidi ya hatua za kisiasa na kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu Abbas Araghchi amebainisha hivyo. Msaada wao hautakuwa na mipaka ya kisiasa na kidiplomasia, watawapatia chochote wanachohitaji hata iweje, Araghchi aliliambia hivyo shirika la habari la Al Jazeera. Upinzani una uwezo wa kuijibu Israeli, aliongeza waziri wa mambo ya nje wa Irani. Aidha, ameeleza ya kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alishindwa kufikia lengo lake la kuharibu harakati za kundi la Hamas na Palestina katika ukanda wa Gaza na atakabiliwa na hali kama hiyo nchini Lebanon. Nchi za Mashariki ya Kati zinapaswa kuungana ili kuhakikisha usalama wa eneo lao ambalo linaburuzwa katika janga kubwa na Israeli, waziri wa mambo ya nje wa Irani Araghchi alisema hivyo. Utawala wa Israeli unauburuza mkoa wote katika janga. Ufahamu, busara, ujasiri na ushirikiano ndio ukanda huo unahitaji kuondokana na wakati huu wa changamoto, Araghchi aliandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani ikifahamika kama Twitter. Kufuatia mkutano wake na mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Prince Mohammed bin Salmani Al Saudi huko mjini Riyadh Juni Oktoba 1, aliweza pia kuzungumza hayo. Katika ziara yake katika ufalme huo, waziri huyo wa mambo ya nje wa Irani alifanya mkutano na mwenzake wa Saudia Prince Faisal bin Farhan Al Saudi. Kwa pamoja, Irani na Saudi Arabia zinaweza kuchangia katika usalama na utulivu katika eneo hilo, lakini hilo linahitaji kiwango cha juu cha utashi wa kisiasa, na alisema ya kwamba alifurahi wamepiga hatua za kwanza kwenye njia ndefu na mwenzake wa Saudia, Araghchi alisema kufuatia mazungumzo hayo. Shirika la habari la Reuters liliripoti mapema likitaja ofisa mmoja wa cheo cha juu wa Irani ya kwamba Teherani ilikuwa imeonya nchi za Ghuba ya Uajemi dhidi ya kuruhusu anga lao au vituo vya kijeshi vitumiwe na Israeli ikiwa ingeamua kulipiza mashambulizi ya makombora ya Irani ya hivi karibuni. Araghchi, kwa mujibu wa chanzo cha shirika hilo, alipanga kulivalia njuga ama kulikomalia hasa swala hilo wakati wa ziara yake huko mjini Riyadh. Duru nyingine ya kuongezeka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati umeongezeka katika eneo hilo baada ya kuanzishwa kwa operesheni ya Israeli ya kaskazini katika nchi ya Lebanon mnamo Septemba 23 mwaka huu, na tangu wakati huo Israeli imekuwa ikitoa mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya malengo ya jeshi la Hezbollah nchini Lebanon, ambako pia mashambulizi ya makombora kwenye maeneo ya kaskazini na hata katikati ya Israeli ikiwemo Tel Aviv yameongezeka vilevile, huku lile kubwa zaidi likitekelezwa Jumanne ya wiki iliyopita ya Oktoba 1 ya mwaka huu. Taarifa zingine zaidi kutoka Mashariki ya Kati, basi karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia usisahau kujumuika kule WhatsApp kwa taarifa au matukio moja kwa moja kutoka huko Mashariki ya Kati mwa ulimwengu.